Karibu mpendwa mtazamaji wa Facebook mubashara wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Tushiriki katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu ya kumwombea aliyekuwa mtangazaji wa radio na TV Tumaini, marehemu John Liveti Libongi kutoka parokia ya Kristo Mfalme Kwiro. Adhimisho hili linaongozwa na paroko wa parokia ya Kristo Mfalme Kwiro, Padre Godfrey Haizuru. Kukuletea mubashara huu kutoka hapa Kwiro ni mimi Christopher Tayari, mwakilishi wa Radio Maria Tanzania, Jimbo Katoliki la Mahenge.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Karibu tushiriki wote.
Bwana awe nanyi. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe nasi wale waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako John Alois Liveti uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Mpe picha mtoto.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wasifu wa marehemu John Alois Liveti. Marehemu John Liveti alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 1975 Mahenge mkoani Morogoro. Marehemu John Alois Liveti ni mtoto wa 8 kuzaliwa kati ya watoto 11 wa mzee Alois Liveti. Maisha ya kiroho. Marehemu John Liveti alibatizwa tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 1978 Kwiro hapa Mahenge, na namba ya ubatizo ni 36974. Kipaimara tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 1988 hapa Kwiro, na namba ya kipaimara ni 1978. Ndoa. Marehemu alifunga ndoa na Bi Felista Wigesa Nyakali tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2010 katika parokia Mtakatifu Joseph, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kubarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume, Polycarp John Liveti Libongi. Marehemu aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali. Aliwahi kuwa kiongozi wa chuo katika jumuiya ya wanafunzi wa Kikatoliki Santa Agustino University, kiongozi wa ministranti parokia ya Mashahidi wa Uganda Magomeni. Alikuwa mwanakwaya na mtiribu katika kwaya Mtakatifu Anthony wa Padua parokia ya Magomeni, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa UKWAKWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Aliwahi kuwa katibu wa kigango cha parokia teule ya Bikira Maria Imakulata Goba Matosa mpaka mauti yalipomkuta. Katibu wa Jumuiya Mtakatifu Jacob mpaka mauti unamkuta. Katika nyadhifa tajwa hapo juu, marehemu alikuwa mchapakazi, mkarimu, mtu aliyependa kujituma hususan katika kazi za kanisa, mcheshi, mnyenyekevu na aliyependwa na kila mmoja wetu. Elimu. Mwaka 2020 mpaka 21, Masters in Project Management T3 Institute of Project Management. Mwaka 2003 mpaka 2006, degree ya Masters Communication Santa Agustino University. Mwaka 1997 mpaka 1999, elimu ya High School Form 6 St. Peter Seminary. Mwaka 1993 mpaka 1997, elimu ya sekondari Form 4 St. Anton Secondary School Mbagala. Elimu ya msingi mwaka 1984 hadi 1990 alipata elimu ya msingi katika shule ya Ukwamani hapa Mahenge, na baadaye alienda kumaliza elimu ya msingi Magomeni mwaka 1991. Tarehe 2 mwezi wa 10 2006 mpaka sasa marehemu alikuwa anafanya kazi Tumaini Media mpaka mauti ilipomkuta. Alishirikiana na TBC pamoja na kitengo cha utangazaji Baraza la Maaskofu la Tanzania mpaka mauti yalipomkuta. Pia alifanya radio program mbalimbali na shirika la Save the Children na UNICEF. Ugonjwa. Marehemu alianza kupata tatizo la mguu mnamo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2021, mguu wake wa kuume, na tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2021 alipata matibabu hospitali ya Masana Beach pale Mbezi Beach, Dar es Salaam, na baadaye hali ilibadilika akapelekwa Muhimbili. Tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2021 kwa matibabu zaidi, na ndipo ilipogundulika kuwa marehemu alikuwa na tatizo la kisukari na kuanza kupatiwa matibabu.
Na baadaye hali ya mguu ikabadilika mpaka mauti ilipomkuta tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2021. Marehemu ameacha mke na watoto watatu. Shukrani. Familia ya marehemu inapenda kutoa shukrani kwa makundi yafuatayo. 1. Madaktari na wauguzi wa hospitali ya Msana na Muhimbili kwa kujitahidi kuokoa uhai wa marehemu. 2. Shukrani kwa mapadri wa jimbo na shirika katika kumpatia sakramenti ya upako mtakatifu. 3. Shukrani kwa wanajumuiya Mtakatifu Jacob na majirani kwa majitoleo yao na sala na mengineyo. Shukrani pia iwaendee Tumaini Media, walikuwa bega kwa bega katika kufuatilia matibabu mpaka mauti ya mpendwa wetu John ilipomkuta. Shukrani pia iwaendee kampuni ya MTL, Mohammed Enterprises Tanzania Limited, kwa majitoleo yao. Tutamkumbuka ndugu yetu John kwa usemi wake wa mimi ni mdogo kati ya wadogo wote. Pumzika kwa amani, John Alois Liveti. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu tuliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti sasa yuko hapa pamoja nasi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tusomapo maandiko matakatifu.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya 13 hadi ya 17. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, "Haya, bwana harusi, tokeni twende kumlaki." Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, "Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika." Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, "Sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie." Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, "Bwana, Bwana, utufungulie." Akajibu akasema, "Amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa." Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, tunamsindikiza alasiri hii ya leo mpendwa wetu John Liveti ambaye wengi tulimfahamu, tulicheka naye, lakini Mungu amembadilishia aina ya maisha kutoka maisha haya ya kimwili ambayo tumezoea kumuona, kucheka nayo, kupata hisia zake, furaha zake na kadhalika, na sasa amemuingiza katika maisha ya kufikirika ambayo tumezoea kusema maisha ya kiroho. Somo la kwanza, Mtume Paulo anatukumbusha, anasema hataki tusijue habari zao waliolala katika mauti, akiwa na maana kwamba marehemu wetu sio kwamba wanatupwa au wamepotea, bali wanaendelea ama kufanya malipizi ya dhambi zao kule tohorani, na wengine wanakuwa wameshamaliza na kuanza safari ya kumwelekea Mwenyezi Mungu mbinguni, kule ambapo Kristo amepaa kwenda kutuandalia mahali. Mtume Paulo anatukumbusha kwamba siku ya siku Mungu atawainua hao waliolala pamoja nasi tunaoendelea kuishi, ili kila mmoja aweze kupata zawadi ya maisha yake. Sisi Wakristo wa Katoliki, ya matendo yetu mema ambayo Kristo ametufundisha na kuyaweka mikononi mwetu ili tuyaishi. Paulo katika somo la kwanza anatukumbusha kwamba kanisa letu Katoliki linajengwa na familia tatu. Familia ya kwanza ni kanisa shindi, au ndio watakatifu tunaochukua majina yao na kubatizwa nayo. Hao walikuwa wanadamu wenzetu, lakini sehemu kubwa ya maisha yao hapa duniani waliishi kwa kuishi kadiri ya Mwenyezi Mungu na taratibu na sheria alizoziweka, na hivyo wamepata bahati ya kwenda kukaa mahali pale ambapo Kristo ametuandalia. Hilo ni kanisa shindi. Kanisa la pili ni kanisa linalosafiri.
Hao ndio wewe na mimi tunaoendelea kuishi hapa duniani. Wewe na mimi tunaoishi hapa duniani tuna uwezo mkubwa na wa pekee ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, kwamba leo unaweza ukatenda dhambi na kesho ukamtafuta padre wako ukaenda kuungama, ukaenda kutubu, ukaondolewa, ukasamehewa na dhambi hizo. Ndio maana tunaitwa kanisa linalosafiri, kwamba tunateleza, tunaanguka, lakini tunapoinuka na kufanya tafakari na kumrudia Bwana, yeye anatuhurumia, anatusamehe na anatupatia tena neema na baraka zake ili tuweze kuanza upya. Familia ya tatu inayokamilisha kanisa letu ni hao marehemu wetu walioko toharani. Hao pia kama tunavyomsindikiza leo mpendwa wetu John, ni wanadamu wenzetu waliokuwa wakiishi hapa duniani. Toharani ni mahali ambapo huwezi ukaomba msamaha, hakuna mahali pa kwenda kuungama, isipokuwa ni mahali ambapo kila aliyeko huko anafanya malipizi ya dhambi zake, kasoro zake, mapungufu na kila aina ya udhaifu aliyouishi hapa duniani, kinyume na Mwenyezi Mungu alivyomtaka, alivyomwagiza, alivyomuumba kwa sura na mfano wake na kumpatia akili na utashi. Hao marehemu wetu wa toharani wanahitaji sala zetu, wanahitaji maombezi yetu ili waweze kupata huruma na msamaha wa Mwenyezi Mungu haraka na kuweza kutoka huko toharani ili nao waanze safari ya kuelekea kule ambako Kristo Mungu wetu, kiongozi wetu, ametuandalia mahali kila mmoja wetu. Injili ina makundi mawili, wakina dada watano wapumbavu na watano wenye busara. Wamealikwa harusini. Harusini ni wapi? Ndio huko mbinguni. Hawa watano wanamsubiri bwana harusi, amechelewa kutoka harusini. Katika sherehe zetu za kawaida tunagawiwa kadi kama tiketi, kama kiingilio cha kule ukumbini, na wenye kuandaa sherehe wanapogundua kwamba sherehe yao ni hafifu, basi labda kwenye kadi wameandika itaanza saa 1:30, ukienda pale sherehe inakuwa bado haijaanza. Wanaendelea kusogeza muda, wanasogeza muda ili kuhakikisha kwamba sisi tulioalikwa tutakapoingia pale ukumbini tukipata bia moja au mbili, basi sherehe inakuwa imekwisha, tunaondoka tunakwenda zetu. Lakini upande wa pili, imani yao kubwa ni kwamba wakati tunasubiri kwenda ukumbini, tutapitia mahali tutapata moja mbili. Kwa hiyo tutakapoingia ukumbini, kwa zile mbili au moja ya ziada zitatutosha. Ndivyo simulizi la Injili hii ya leo. Bwana harusi amekawia, ametokea usiku wa manane. Makundi hayo mawili, mmoja limetembea na mafuta ya akiba na lingine la pili limekwenda tu, tungeita kichwa kichwa, bila kitu chochote cha ziada. Labda ukumbini umeme ungekatika, sijui wangeonaje. Labda kama hivyo sherehe ilivyochelewa, ndivyo simulizi lenyewe linavyoendelea. Bwana harusi anapotokea, wanapoamshwa kwa kelele za furaha na mayowe, wanagawanyika tena. Wenye busara wanawasha taa zao kwa mafuta yao ya akiba. Wale wenzangu mimi wapumbavu, siku yao ndiyo imeishia hapo. Alafu wanakwenda kuwafuata wenye busara kuwaomba mafuta, na wale wenye busara wanawaambia, hayatatutosha sisi na ninyi, nendeni madukani mkanunue. Chukulia katika mazingira yetu ya Afrika ya kienyeji kabisa ya kijijini, kuanzia saa 3 ya usiku, kuna duka gani litakuuzia mafuta ya taa? Jirani gani atakupatia sindano ya kushonea? Jirani gani atakupatia mkongo wa jiko chumvi? Kwa kawaida wa Afrika, vitu vyote vinavyoashiria hatari hatuvitoi nje ya nyumba zaidi ya saa 2 au saa 3 ya usiku. Wakina dada hawa watano wapumbavu, baada ya kuambiwa washike njia kwenda dukani kutafuta mafuta, wakakubali mwaliko huo, wakaondoka ukumbini, wakashika njia kwenda wasikokujua. Wamekwenda kwenye sherehe bila mafuta ya akiba. Sherehe imeanza, wanashindwa kuingia ukumbini kwa sababu taa zao zimezimika. Alafu bado wanaondoka ukumbini kuelekea kule wasikokujua. Maana yake ni nini? Sherehe kama nilivyosema pale ni mbinguni. Bwana harusi ndiye Yesu mwenyewe, anatualika wewe na mimi tuingie mbinguni pamoja naye. Lakini wenzetu watano wameshindwa kwa sababu hawana mafuta ya ziada. Alafu bahati mbaya, badala ya kuwang'ang'ania wale watano wenye mafuta ya akiba kwamba hata kama hayatatutosha tutiliane kidogo kidogo, taa ziwake kwa muda ili sote tuingie pamoja ukumbini, lakini bado wameendelea kuwa wapumbavu, wamewaacha wale na mafuta wanaingia ukumbini na taa zinawaka, na wao wanaondoka kutoka mbinguni. Kama uende mbinguni, maana yake unaelekea wapi? Motoni, sio? Kwa hiyo wamechagua kwenda motoni, wamekataa kuingia mbinguni. Wapendwa katika Kristo, tunapomsindikizwa leo mpendwa wetu John, wewe na mimi tunaendelea kuishi, tufanye tafakari. Mwenzetu John mpaka ameingizwa hapa kanisani, maana yake ni sawa na wakina dada watano wenye busara waliokuwa na mafuta ya akiba wakapata tiketi ya kuingia mbinguni. Ndio maana ameingizwa kanisani kwa Yesu ili asamehewe, ahurumiwe dhambi zake, apate kuingia mbinguni kule ambako Yesu amemwandalia mahali. Tafakari yetu wewe na mimi, siku yetu ikifika, tutaletwa hapa altareni kama John au tutamaliziana juu kwa juu? Tuna mafuta ya akiba tunatembea nayo katika Ukristo wetu, katika imani yetu, au pengine na taa zetu hata utambi wenyewe haupo. Mafuta ya akiba hatuna na utambi wenyewe umeshachomoka, imebakia koroboi au chembe isiyokuwa na utambi. Maisha yetu yakoje? Leo tunapomsindikizwa mpendwa wetu John, kila mmoja aondoke na changamoto hiyo kwamba je, siku yako ikifika, Kristo atakukuta ukiwa na mafuta ya akiba au utafanana na wakina dada wale wanaokimbia kutoka mbinguni kuelekea motoni kwa hiari yao wenyewe? Tumuombe Mtakatifu Yosefu anayetusindikiza katika mwaka huu kwa sala zake na sadaka zake, aendelee kuwa pamoja nasi muda huu tunapomuombea mpendwa wetu John ili aweze kupokelewa huko mbinguni. Na wewe na mimi ambao bado hatuna uhakika, atuombee ili tuweze kubadilika daima, tutembee na taa zetu zilizo na mafuta pamoja na mafuta ya akiba. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Mame, tuendelee kumwombea mpendwa wetu. Tumwombee huyu ndugu yetu John Alois Liveti kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu mpendwa wetu John Liveti aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Ee Bwana.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu John Liveti aliyekula karamu ya mwili na damu yako, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apate kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uendelee kuzijalia roho za waamini wetu marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, wapate msamaha waliotumaini daima na milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Na utukufu wa jina lako, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea kwa ibada dhabihu hizi kwa ajili ya huyu mtumishi wako John Liveti, ili apate kuokoka. Na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunaomba amfikie na kumwona yeye hakimu wake mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu Kitwaze na Askofu wetu Agapiti Gorogo na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako John Alois Liveti uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunasali tukithubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Furaha isiyo na mwisho na kukaa mioyoni mwa watakatifu wote daima na milele. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Raha ya milele umpe, e Bwana,
Apumzike kwa amani.
Raha ya milele umpe, e Bwana,
Apumzike kwa amani.
Raha ya milele uwape, e Bwana,
Apumzike kwa amani.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi tupate neno kutoka kwa mfanyakazi mwenzao, msemaji kutoka Radio Tumaini, karibu. Lakini pia ajiandae kiongozi wa kata Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa neno, alafu nitamwomba yule ambaye ameandaliwa msemaji wa familia ya marehemu John Alois Liveti ajiandae. Baada ya hayo makundi mengine kumaliza. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. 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 Kwa jina naitwa Martin David Muhanga, mwanaparokia hii na mzaliwa wa Ifanga. Nasimama mbele yenu kwa niaba ya mkurugenzi wa Tumaini Media Padre Paul Haule, management na wafanyakazi wa Tumaini Media, ili niseme neno kwa ajili ya kifo cha ndugu yetu John Alois Liveti. Kwanza nimshukuru Baba Paroko na mapadre waliotuongozea ibada yetu ya misa takatifu ya kumwombea ndugu yetu John. Lakini niwashukuru pia ndugu zetu mlioacha shughuli zenu na kuhudhuria misa hii takatifu. Tutoe pole kwa mke wa marehemu na watoto, familia ya John, familia ya Libongi na wote walioguswa na msiba huu. Sisi wana Tumaini Media tutamkosa John kwa mambo mengi, lakini niseme tu machache. Tutamkosa kwa utendaji wake kazi Kujituma bila kujibakiza na kuhakikisha kwamba hakuna linaloharibika yeye akiwepo. Ameingia Tumaini Media mwaka 2006 akiwa mtangazaji wa kawaida, lakini kutokana na bidii na jitihada zake Mungu amemwita akiwa anasimamia kitengo cha matukio ya kanisa. Wajibu aliutekeleza vizuri. Tutamkosa John Liveti kwa upole na unyenyekevu wake kiasi cha kuwa tayari kuomba radhi hata kama hakuhusika moja kwa moja na lililotendwa. Ni jambo la pekee, na aliishi ile falsafa yake ya mdogo kuliko wadogo wote. Falsafa ya ufagio ni unyenyekevu. Tutamkosa John kwa mahusiano yake na makundi mbalimbali. Yeye kila msiba ulikuwa wake, kila harusi ilikuwa yake, kila shughuli ya kijamii ilikuwa yake. Alikuwa mwanachama makundi mbalimbali, kwenye kwaya, kwenye vijana na kadhalika. Basi tuseme nini? Mungu mwenyewe ametaka, basi na iwe hivyo. Tumwombee. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nisimamaye mbele yenu naitwa Sixbert Mutahuzi, ni mwenyekiti wa utume wa Kwaya Katoliki Tanzania UKWAKATA, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ninasimama hapa kwa niaba ya halmashauri ya UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nasimama hapa kwa niaba ya jumuiya ya walimu wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na pia kwa niaba ya waimbaji wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa pole kwa familia ya marehemu John Liveti, pole kwa jumuiya ya wanafamilia wote wa Tumaini Media, pole kwa baba paroko hapa na jumuiya ya mapadri wote wa hapa pamoja na waamini wote wa parokia hii ya Kwiro kwa kuondokewa na ndugu yetu John Alois Liveti Libongi. John Liveti alianza utume wa uimbaji katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika kwaya ya Mtakatifu Anthony wa Padua, parokia Mashahidi wa Uganda Magomeni mwaka 1997, akifanya shughuli mbalimbali pamoja na kuimba na kueneza neno la Mungu kwa njia ya muziki mtakatifu. Hali kadhalika alihudumu kama katibu msaidizi wa UKWAKATA Jimbo na baadaye akawa makamu mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo hadi hapo alipomaliza muhula wake mwaka 2020. Alifanya mambo mengi sana. Alikuwa kiunganishi kikubwa sana katika UKWAKATA Jimbo na alitusaidia mambo mengi. Alituonyesha ushirikiano mkubwa na hasa zaidi kwa kupitia Tumaini Media ambapo yeye alikuwa mtangazaji na mratibu vipindi mbalimbali. Kikubwa sana alichotuachia ni ile falsafa yake ya unyenyekevu, kwa kauli mbiu yake anaposema kwamba falsafa ya ufagio ni unyenyekevu. Na hivyo katika kwaya zetu za Jimbo Kuu la Dar es Salaam na zingine zote Vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa mbele yenu kwa niaba ya familia ya John Liveti Libonge. John Liveti Libonge, mimi nimetumikia naye pale katika parokia ya Familia Takatifu Magomeni, zamani familia Kanisa Takatifu Mashahidi wa Uganda pale Magomeni, toka kipindi chote alichokuwepo pale na mpaka tumekuja kustaafu, tumestaafu wote, na vile vile alikuwa anajishughulisha katika nyanja zingine mbalimbali. Hatuna la kuzungumza mengi kwa John Liveti kwa sababu amezungumza mengi, kama kaka yetu Martin Kwanga hapa ametoka kuzungumza mambo mengi sana kuhusu John Liveti. John Liveti amemgusa kila mmoja kwa namna yake kipekee, kama sio mmoja basi hata katika familia. Amezigusa familia nyingi kwa kila kitu ambacho alichokuwa anawatendea. Kwa hiyo hatuna cha kuzungumza, hatuna cha nani kumwombea, hatuna kingine cha kuzungumza zaidi ya kumwombea John Liveti. Mungu ampumzishe katika makao yake ya milele huko mbinguni. Kwa niaba ya familia tunasema baba paroko, mababa wote pamoja na masista na waumini wote kwa ujumla, wanakwaya na watu wengine wote, tunasema asanteni sana kwa umoja wenu ambao mnatuonyesha, kwa ushirikiano wenu. Tunasema asante, hatuna cha kuwapa ila Mungu Mwenyezi atawajalia kwa pale mlipotusaidia. Kwa wale wengine ambao tuliotoka Dar es Salaam na baadhi ya ndugu wengine, tunasema asanteni sana kwa umoja wenu mliotuonyesha toka kipindi kile John Liveti wakati anaumwa mpaka umauti umemkuta. Tunasema Mungu atawabariki, atawazidishia pale mlipojitoa. Tunasema asante, asanteni sana. La milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. La milele uwape Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana.
Simame. Raha ya milele umpe, e Bwana, yapumzike kwa amani. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Tuandamane kwa amani.
Wa Radio Maria Tanzania iliyo sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Kufikia hapo ndipo tumefikia tamati ya adhimisho hili la sadaka misa takatifu, ambapo ni maalum kwa kumwombea aliyekuwa mtangazaji wa Radio TV Tumaini John Liveti Libongi, ambaye ni maarufu sana kwa aliye mdogo kuliko wote na falsafa ya ufagio ni mnyenyekevu. Sasa tunaanza safari ya kumpeleka makaburini kwa ajili ya ibada ya mwisho ya kumfikisha katika makao yake ya mwisho, ambapo tunaamini kabisa katika ufufuko kwamba Mwenyezi Mungu atamjalia kile ambacho alikuwa amekiishi hapa duniani. Kazi ameimaliza, mwendo umeumaliza, vita amevipiga vizuri. Kwa hiyo anatarajia kupata tuzo kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Basi kuaga kutoka hapa katika kanisa la Kristo Mfalme, parokia ya Kwiro, jimbo Katoliki la Mahenge, sina la ziada, ninasema tuelekee makaburini kwa ajili ya ibada ya maziko na kumtakia pumziko la milele. Ninakusihi mpendwa mtazamaji wa ukurasa wa Facebook wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, basi tuelekee makaburini tukaungane naye katika kumsindikiza katika safari yake hii ya mwisho. Kutoka hapa katika kanisa kuu la Kiaskofu Kristo Mfalme Kwiro, kukuaga ni mimi Christopher Tayari, mwakilishi wa Radio Maria Tanzania, sauti iliyo sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Tukutane kule makaburini kwa ajili ya ibada ya maziko.